Da, mapenzi ni matamu kwa mwenye kupenda na kupendwa. We kuna the two lovebirds hapa ambao wanaweza kupendana sana, na mmoja anafahamika kama Triza mamake Muraya na mwingine anafahamika kama Karis. Na kuna post ambayo Triza ameweza kupost na Karis akaweza kucomment, lakini Wakenya hawakuweza kutosheka na ile comment ambayo Karis aliweza kucomment kwa huyu mwanadada wetu ambaye ni Triza. Na kwa hivyo Wakenya wakaweza kutoa maoni na kuweza kumshawishi, kuweza kumpa advice Karis kile ambacho angeweza kufanya wakati ambapo alikuwa ana comment kwa post ya Triza. Na kweli hawa wanapendana kama chanda na pete, na hapa online pia watu wengi wanaweza kuwapenda, na wengi tumekuwa tukiita Karis kama our in-law, our in-law, our in-law, na tunaweza kumpenda sana. Lakini kabla sijaweza kukupa nini kiliweza kuendelea, na kuomba kwa moyo mkunjufu uweze kusubscribe kwenye account hii ya Director Dusey, uweze kubonyeza kile kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea na ni nini kinaweza kuchipuka. We, na kweli watu wanapendana, mapenzi inazidi kunoga kila uchao. Na hii ni furaha ya watu wengi ambao ni mafans wa hawa watu wawili, namzungumzia Triza mamake Muraya pamoja na Karis. Na bila kupoteza wakati, wacha tuweze kuenda tu kwa straight to the point, tuweze kujua ni nini iliweza kufanyika after Triza aliweza kupost. Na tunaona kwamba Triza aliamka na kisha akaweza kupost picha hii pale kwenye mtandao wake wa Facebook, pale kwenye page yake ya Facebook, na kisha akaweza kuandika maneno ambayo unaweza kuyaona hapa, na watu wakaweza kumiminika pale kwenye comment section kuenda kutoa maoni yao, kuenda kucomment, manake kila wakati tunaweza kushuhudia wakati ambapo Triza anapost, watu pia nao wanaweza kuonyesha upendo wao na maoni yao pale kwenye comment section. Na pia Karis tumeona kwamba amekuwa mstari wa mbele kuensure kwamba at least Triza akiweza kupost, yeye pia kama boy child ama in-law anaweza kucheza kama yeye ili asiweze kumwangusha mwanadada wetu. Na wakati Triza ambapo alikuwa anaambia watu good morning kwenye post hii, tunaona kwamba Karis aliweza kujitokeza na pia akaweza kucomment, lakini watu hawakuweza kufurahia sana. Karis alicomment hapo akasema, "Triza mamake Muraya, good morning." Alafu watu hawakutosheka na hiyo. Aki watu si wanapenda kuingilia maisha ya watu, lakini pia ni upendo kwa sababu watu wanapenda hawa watu wawili sana. Na hata niliona mwingine akisema hii yenu nayo tutaiombea mpaka iende mbali kabisa na isiwahi rudi. Aya, tuangalie mtu wa kwanza kucomment. Kuna huyu Caroline akaweza kucomment hapo kwa Karis. Anaambia Karis, "Karis wa Pipi Auto Spares, our in-law. Kaemoji ka love kangeingia poa." Yaani Karis angeongeza kaemoji ka love we. Aya, sikia mwingine hapa chenye anasema. Kuna huyu anaitwa Mwendwa Maureen anasema, "Karis, you forgot it's good morning gorgeous." Si kusema tu good morning we. Yaani anasema kwamba angesema it's good morning gorgeous, si kusema tu good morning venye Karis alikuwa amesema. Aya, huyu Faith Njeri akajibu huyu Faith Mwendwa akasema, "Hehe, hata gorgeous ni sawa tu." Unaona, watu yani wameweza kwa advice Karis chenye angefanya, hangeandika tu hivyo ikikuwa plain ati good morning kama ile maragwe plain. Unaona, lazima angeongeza kitu hapo, ingredients, vitu zingine ndio at least iweze kutokea vizuri. Na huyu Nancy pia na yeye anaambia Karis, "Tumia haka especially ukimalizia," na kisha akiweka kuweka kale kemoji ka kauso kakikuwa na love love pale mmekona, or this one, akiweka tena the same tu ingine. Oh, ameweka ni tofauti, yani the same. Otherwise tunawapenda we. Aya, kuna huyu mwingine akasema, "Karis na Triza muko poa." Yaani imagine hata ni Triza ameposti tu picha yake, lakini comments tunapata comments ati Karis na Triza mko poa. Yaani lazima penye Triza ako Karis aweze kuletwa ndani, na penye Karis ako lazima Triza aweze kuingilia ndani, apende asipende. Alafu kuna mwingine hapa anasema, "Karis, you don't know how much ka love emoji can make her day. We, love emoji is not necessarily For lovers, hata mabeshti. Yani nakwambia hapa tunatumia mbinu zote, tuna force, yani uno huyu anasema you don't know how much ka love emoji can make her day. Yani Karis angeka kale ka love emoji ati kange make sana siku ya nani? Siku ya Triza. Noma. We, aya, kuna mwingine akaambia Karis, we love you Karis na Triza. Aya, mwingine akeka hapo emoji ya love mnaiona pale. Aha, alafu mwingine akaweza kusema karembo ketu. Aya, mwingine akasema ni mwega. Nice. Unaona? Mwingine akasema hapo morning. Aya, mwingine akasema onawe Gacheri, good day ahead. Tuone kana tuone. Haha. Mwingine akasema gorgeous India thayu mwana witu. Aha, mwingine akasema hapo adorable. Haya, mwingine akasema zinaendelea kumea polepole. This is another comment yenye nimekuwa nikiitafuta, zinaendelea kumea polepole. Kwa hivyo huyu anaweza kuzungumzia mafuru za Triza, anasema zinaendelea kumea polepole, na kwa hivyo anaweza tu kumappreciate implying kwamba Triza maisha at least anaishi poa, anakaa poa, anaendelea poa. Na ukiona watu wana comment comments kama hizi, pia wanaonyesha kwamba unaweza kuendelea vizuri. Mwingine anasema good morning Gacheri, mwingine anasema good morning our love, mwingine anasema beautiful, mwingine anasema onaye taguo kairetu, mwingine anasema Triza mamake Muraya, aha, ni wathakara mno mwa. Mwingine anasema good morning Triza. Haya, alafu sikia mwingine anasema Kaswiti umeanza kupata mafuru, have a good day. Yani hata hatujapumua hata sekunde moja, yani hata hatujasonga sana. Mwingine pia amekuja ameongelea nini? Amekuja ameongelea mafuru. Na wewe unapoangalia hii picha unaweza kukubaliana na kile ambacho hawa watu wawili wanasema kuhusiana na venye eti Triza anaweza kuendelea poa. Unaweza kuachilia maoni yako kama unakubaliana na Eunice chenye anasema hapa, na uweze kusema kama ni ukweli Triza anaendelea vizuri kulingana na venye hawa wanasema, ama maoni yako ni yepi. Kuna mwingine anasema hapa pia wewe Ketu. Mwingine anasema aha, Kikuyu hapo. Mwingine anasema morning to Gacheri. Mwingine anasema so pretty mamake Muraya. Aya, mwingine anasema Gacheri. Mwingine anasema beautiful Triza. Aya, mwingine anaongea Kikuyu hapo. Mwingine anasema good morning and have good day. Mwingine anasema good morning mamake. Aya, mwingine anasema 59 minutes ago with 6.9 likes. This girl is loved. Nakwambia Triza tangu atoke break, tangu tumemaliza mazishi, tangu ameweza kurejea, amekuja kwa kishindo kikubwa, manake people are always waiting for her post. Aweze kupost kitu, watu waweze kukimbia hapo kucomment, kulike, kushare. Yani inamaanisha kwamba upendo ni wa hali ya juu, na basi fan base ya Triza inaendelea kuongezeka kila uchao, anaenda akitesa akitesa akitesa, unaona. So inamaanisha kwamba watu wengi sana wanampenda na wanamlove kabisa. Na in the meantime tulikuwa tunaangalia hiyo post ama tumeweza kuongelea whatever Kenyans ama whatever fans advised Karis aweze kufanya wakati ambapo aliweza kucomment kwa post hii ya Triza, na Karis alikuwa amecomment good morning na hakuweza kuweka zile love emoji, na kwa hivyo watu wakawa wanaambia Karis, hapana, haungefanya hivyo, ungeongeza ka love emoji pale, ungeongeza tu upendo pale, like ingeweza kumfanya Triza angeweza kufurahia sana. Na sijui maoni yako pia ni yepi kuhusiana na chenye watu waliadvise Karis aweze kufanya, kwa sababu unajua people are always happy wakati wanawapenda na wanaona mnaendelea namna ambavyo wanataka muweze kuendelea. That is why utaona watu wanasema Karis hebu post Triza, Triza hebu post Karis. Na tuliona kuna picha ambayo Triza aliweza kupost akiwa na Karis pale, na watu waliweza kufurahia sana, wakasema tunawapenda venye mko na sisi tutawasupport mpaka muende mbali na hata msirudi tena. Na watu pia wamekuwa wakiwasifia wakisema they are so mature, they are so much full of wisdom, na wanajua kile ambacho wanaweza kukifanya, they know when to talk and when not to talk. Na kwa hivyo watu wanapenda hawa wawili na wanazidi tu kuombea mema, wanazidi kuwatakia mema, unaona? Yeah, hivyo ndio watu wamekuwa wakisema. So pia unaweza kuachilia maoni yako pale kwenye comment section, na kama hujaweza kusubscribe kwenye hii account, make sure una subscribe na una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi you be among the first people to get to.
To know what is happening. Na pia unaweza kushare na marafiki, unaweza kushare na majirani ili waweze kupata kujua uhondo namna ambavyo unaweza kuendelea. Na kama kawaida sisi Wakenya husema kwamba udaku hautaki uzembe. Na kwa hivyo nitakuwa nawaletea kazi zaidi kuhusiana na kila ambacho kinaweza kuendelea, na ensure tu una stay tuned, ensure tu unasalia papa hapa to be among the first people to always get to know what is happening and what is trending. My name is Director Dusey. Bye bye.